Je, inajuzu kumwoa mwanamke ambaye ni mwanafunzi wa chuo za sekula baada ya kumwoa akawa anaendelea na masomo yake huku kwa sisi masalafu? Labda tukupe sura tu ya kule usekulani, alafu mwenyewe utatoa maamuzi, hatukwambii mwache wala kule usekulani, kule vyuo vikuu kule, kwanza walimu wako huru na wale wanafunzi. Anaweza mwalimu akamwita mwanafunzi wa kike wa kiume akakaa naye ofisini, yeye na mwanafunzi tu. Hata mtu akiingia na mazungumzo maalum na huyu, wewe kaa nje na mazungumzo na huyu, mazungumzo gani wanajua wenyewe. Kwa hiyo pengine katika wale waliokuwa na mazungumzo maalum siku hiyo ni mke wako, ana mazungumzo maalum na nani? Na mwalimu wa somo, sawa. Alafu kuna kitu kule wanakiita kuna kudisco masomo ale amedisco, sio si ndio? Akidisco sina maana anarejea kusapu, sio ndio nimekosea, kusapu. Okay, amesapu katika somo. Sasa huyu kuna janja janja, watu wa chuo mnajua ni kuna janja janja anatumika. Kwa hiyo katika wale tumao ujanja ujanja, pengine mke wako naye akabambikiwa hii kusapu. Kwa hiyo inabidi akae na mwalimu kuweza kujua kuna tatizo gani baina yake na nini na mwalimu. Tatizo inaonekana liko kwa mwanafunzi baina yake na masomo, tatizo liko baina ya mwalimu na mwanafunzi katika mambo nje ya masomo, kuna matatizo yao binafsi. Kwa hiyo inabidi sasa mwanafunzi afanye jitihada kwa nini ya kutatua lile tatizo, si ndio? Si kuna namna kutatua matatizo vioni, mnahitaji kule kutatua matatizo, kusolve lile tatizo. Sasa mke wako anataka solve tatizo lilioko baina yake na nani? Na mwalimu wa somo. Hii nakupa sura tu, nakupa sura tu ya mambo ya vyuo, na watu wa vyuo mpo hapa wengine. Nikikosea sema nakosea, hiyo haiko hivyo shehe. Sawa, hiyo ni sura. Chuo kuna muda lazima mwanafunzi ashirikiane na wanafunzi wengine katika kudiscuss, alafu wanapangwa magrupu. Mke wako kapangwa grupu lake, yuko mwanamke peke yake na wanaume watatu, kwa hiyo jumla ni watano. Alafu yeye ndio kiongozi wa grupu, atakuwa lazima yeye aongoze pale katika grupu. Niko sawa? Niko sawa? Huu muda wa kudiscuss sio muda wa masomo, ni muda wa nje ya masomo. Wakati mwingine inategemea, inawezekana kuna discuss kuanzia saa 2:30 usiku, saa 3:30 usiku mpaka saa 4, saa 5 usiku. Na sehemu tutachagua sisi wanafunzi. Inawezekana tukadiscuss katika darasa, tukadiscuss katika kefu, tukadiscuss katika mti mwembe uko kule pembeni ya chuo, na kaa usiku na discuss, mke wako yuko pale na discuss. Sura iko hivyo eh? Sawa, wazee wa chuo tuko sawa eh? Naam. Kwa hiyo hii ni baadhi ya sura akhi. Sasa mke wako huyu wa chuo ndo anakuwa katika mazingira haya. Mazingira ni hayo, maana tusitafute vyuo viko hapa hapa kwetu nchini kwetu, vingine viko karibu tu hapo Kampala hapo, sio viko karibu tu. Kwa hiyo tunajua mazingira. Chuo, sheria ya chuo inawezekana ikapangwa kwamba haruhusiwi mwanamke yoyote kuweka nikabu, namna kuvaa nikabu utakuwa ukae uso wazi, watu wakujue, yani sio kwa umekuja umevaa mabomu hatujui wewe, watatengezewa tu hiyo. Kwa lazima ufunue uso, ukae pale uso wazi. Mke wako unafundisha bwana kuvaa hijabu ni wajibu, wao unatakiwa mwanamke asionekane. Akifika kule anapandisha nikabu, anaingia darasani na mwalimu bado sio ona wanafunzi. Hiyo ndo hali. Sasa ndo tukasema tokea jana, tumesema jamani, huku vyuoni hebu tuwafahamisheni ule usalafu wa kule vyuoni ndio ule usalafu tunaojua sisi, au kule chuoni kuna usalafu mwingine tofauti na huu? Ndio tukasema kule chuo bwana, kwa usalafu kama usalafu kule twende tu, usalafu wetu tunao, lakini tukifika kule tuseme kwamba na kule kuna nini, na usalafu wetu nasema tunao, si salafu. Lakini tukiwa kule usema na kule kuna nini, kuna usalafu. Kule chuo bwana, tusidanganyane, labda kama kuna vyuo vingine vimeanzishwa vingine kabisa ambao haviko katika system ile ambayo imewekwa kwa mujibu wa utaratibu wa mitaala ya vyuo.
Kama kuna vingine vimeanzishwa sana, sijui kama vipo. Kwa hiyo huu ni mfano tu tumekupa akhi, wewe ambaye unataka kuoa mwanamke msekula. Usekula uko hivyo tulivyoeleza, na kama yuko chuo kikuu, vyuo vikuu viko katika nidhamu kama hiyo tulioeleza baadhi. Jingine, nidhamu ya chuo, baadhi kuna masomo ya nje ya chuo, sio anahitaji amesahau jina. Masomo ya nje ya chuo tunasoma sisi habari ya jinsi gani mjiolojisti atafanya utaalamu wa kujua jiwe fulani, kwa sababu mjiolojisti lazima afanye nini? Afanye nini? Si research. Sasa research unafanya darasani? Research unafanya wapi? Ha? Field. Mjiolojisti field yake ni wapi? Sasa tunaona sasa mke wako pengine na yeye katika watu wa jiolojisti anatakiwa ende field akafanya upekuzi kule research yake, kwa sababu huko sishamaliza nadharia ile, kuna practical sasa, si ndio? Si research na kuna practical na nini na nini theory. Kwa huku ni practical, theory darasani theory, kule practical. Sasa aende akavunje mawe kule, aonekane kavaa mabuti na yeye, kwa sababu kule huwezi kusema utavaa viatu hivi vya wanawake, kule avae buti, avae kofia, helmet juu, inawezekana juu lidondoke au hivyo. Kwa hiyo kuna yale ya nje field huko, huku field kuna mengine huku. Sasa unaotegemea field gani uliokuwepo wewe mwanachuo? Sasa hebu tusaidieni jamani katika haya, huu sekula huu na usalafu uko sawabu? Si hauko sawa? Sio mimi, kila mmoja anajibu hivyo kwamba usekula na usalafu tofauti tofauti kabisa. Sasa wewe jivumilie tu, umeamua kwa sekula, kuwa mvumilivu, kuwa na subira. Alafu mke wako akirudi, mke wangu mume wangu, subira iendelee, mkubalie, subira iendelee. Kapangiwa zamu ya kwenda field usiku, mkubalie, kwa sababu ndio umekubali maisha yako. Usiku unataka kulala, kitanda hakijatandikwa, mke anakuambia naenda field. Mtihani huo. Sawa. Kwa hiyo sasa Mtume alichotuhusia sisi akutuambia tuwe wanawake wa sekula, fadhfar bidhati din tarbat yadak. Mtume kasema hivyo. Kwa utachagua wewe, si hatukuchagulie. Jawabu na mwenyewe, si hatuwezi jibu hiyo.